Heavenly Breath TV, home of principles of life in Christ Jesus.
Was serving in as a Pharisee. Yani that zeal was just twisted, ikarudishwa in the line. Na wakati ilirudishwa kwa line ambayo inafaa, akaanza kutumika with the zeal that he had. Yet anasema it is not me but the grace of God. Anasema nilifanya kazi kuliko wale watu wengine wote. Na kweli alifanya kazi kuliko wale watu wengine wote. Because he went everywhere. Akaenda in all the regions of Rome. Akaenda in every church. Na anaandika, he wrote, in fact he has wrote a third of the Bible, the New Testament. Paul ni yeye ameandika a third of the New Testament by his letters. Na sasa angalia his letters that he wrote became a doctrine that we are preaching and standing on right now. How was that man? Huyo mtu saa hii angekuwa hapa watu wangemwabudu, kwa sababu at some point they wanted to worship him. Wakachukua ng'ombe wanakuja kusacrifice to him, lakini akararua mavazi akaacha, akasema yeye si Mungu, akaepa. And wakati alikuwa yeye si Mungu tena, when they start up a crowd, wakasema ya kwamba sasa tutamuua kwa sababu amekataa vile tunataka. And the Bible says they stoned him, but he refused to die. When he was surrounded by the apostles, he came back to life. Praise the name of the Lord.
Amen.
So this man was laboring. Anasema ya kwamba alifanya kazi, lakini hii kazi yote yenye alifanya, he gives credit to God. Anapeana utukufu wote kwa Mungu. Anasema ya kwamba yet not I. Ni mwili wake ulikuwa unatumika, yes. But in his own flesh, he was not serving, but the Spirit of God that was in him. Praise the name of the Lord.
Amen.
You don't talk with a man mwenye anahubiri the whole night. Amesimama in a congregation kama vile nimesimama hivi. Usiku mzima anahubiri na ananena maneno ambayo yanajenga watu. Na wakati mtu anaanguka anakufa, anaenda anamwekelea mkono anaamka. Na badala ya kuambia watu let us celebrate what the Lord has done, anakuja anasema we don't have time to waste. Anaendelea na kunena neno la Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Anaendelea na kuhubiri, anaendelea na kufungua scriptures, anaendelea na kuweka hekima ndani ya mioyo ya watu, because that is what he was called to do. Praise the name of the Lord.
Amen.
Alikuwa amepata divination of the volume of books that was written about him. Ilisema when Jesus stood up the first day in a tabernacle, alifungua chuo cha Biblia na akasoma a volume of books that was written about him. Akasoma, Roho wa Mungu Baba yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitilia mafuta niwatangazie mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kutokana na minyororo ya yule ibilisi. Praise the name of the Lord. Na Yesu akaanzia kazi yake pale because he knew the divination of his calling. Kwa hivyo wakati Paul aliitwa na akajua the divination of his calling, na akajua ya kwamba his calling was sure, sio kitu ya kubahatisha. Kwa maana yeye mwenyewe hakutembea na Yesu, he was not a disciple, lakini alikutana na Yesu life life. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na akamwambia you cannot kick a prick. So I am calling you and sending you to the Gentiles. And to the Gentiles he went. Na ndipo anasema ya kwamba amehubiri na amefanya kazi. In fact, Paul was preaching. Lakini hakuwa anategemea mifuko ya watu ya kwamba watatoa sadaka nipewe. Watu kama Peter na the other apostles hawakufanya kazi. Wao walitumwa, wakatumwa kama apostles, wakaambiwa you are going to fish people. Na wakaenda. So kila kitu walichokihitaji walikipata kutokana na gospel. Lakini Paul anasema ya kwamba nilifanya kazi kwa mikono yangu. I did not become a burden to you. I did not ask for anything from you. Kile ambacho mlifanya mlikifanya kutoka kwa mioyo yenu, lakini mlikifanya kwa ajili ya kusupport the gospel, lakini mimi mwenyewe nilipata kila kitu from my source. That's why anafika mahali anasema I have learned to abase and to abound. Nimejifunza kuwa na kila kitu na kukosa.
Yes.
Lakini kwa mambo yote Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hakuna kile ambacho Paul hakupitia like a man like us. And he can afford to say, we are the circumcision that worship the Lord in truth and in spirit, and we have no confidence in flesh. Praise the name of the Lord. Anasema we have no confidence in flesh. Kitu ambacho kinamaliza kanisa letu leo ni confidence in flesh. Hiyo ambayo Paul anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaongea na anasema ya kwamba mimi siringi kwa sababu hakuna kazi yenye mimi nilifanya. I worked and I have worked. Mpaka anafika mahali anasema ya kwamba I want to accomplish that what was not accomplished in Christ. Yaani anasema yale mapigo ambayo Yesu Kristo hakupata, ninataka niyapigwe. Na kweli akayapigwa. Kwa sababu he is the only one who was beaten 40 minus 1, 39 stripes like Jesus. Biblia inasema Yesu alipigwa mapigo 39. Yeye pia alipigwa mapigo 39. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu alisema ya kwamba I want to accomplish that was not accomplished in Jesus for the Gentiles. Hallelujah.
Amen.
For your information, Jesus was coming for the Jews. Na wale ambao waliishi nao wote aliwatuma kwa Jews. Kwa hivyo if it were not for the conversion of Paul, hatungekuwa mahali tuko saa hii. Hatungekuwa tumeokoka. Paul was converted and sent to the Gentiles, watu wa mataifa mengine, na hapo ndipo tulipatikania. Kama Yesu angeenda na akose kutuma mtu kwetu, bado hatungekuwa tumepata injili, kwa sababu injili ilikuwa ya kina nani? Waisraeli. Lakini akasema alikuja kwa wale waliokuwa wake, na wale wake wakamkataa, lakini wote waliompokea wakapewa uwezo kuitwa wana wa nani? Wa Mungu. Born of the Spirit and not of the flesh. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Paul anasema ya kwamba, na kweli ukiangalia ukisoma Biblia unapata alifanya kazi. This man was not like sleeping. Kwa sababu kama angehubiri injili kwa hiyo makanisa yote, and bado alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake. Na anaendelea na kufanya kazi, anasema I will not become a burden to you. Bado nitatengeneza tents, nijitafutie chakula changu, nijilipie rent yangu, nijilipie pesa yangu ya kusafiri, lakini nini chenye mtatoa kitasaidia yale makanisa ambayo nitaenda kuhubiria. Hallelujah.
Amen.
Kile chenye kilitolewa kwa ajili ya ministry ya Paul kilisaidia makanisa ambayo alienda kuhubiria, sio yeye mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
Na ndio sababu anasema I labored more than everyone. Alifanya kazi kuliko watu wengine wote kwa sababu he was preaching the gospel, planting churches, going back to encourage the churches, healing the sick, doing all kinds of miracles, na bado anafanya kazi kwa mikono yake ili apate chakula chake cha kila siku. Hallelujah. Wale wengine walisema we'll just go to prayer and studying the word. Walisema sisi tutakaa kwa maombi na kusoma Biblia na kufundisha neno la Mungu. Na that is the life they lived. They waited upon the Lord. But Paul is doing all this and he is still working with his hands to provide for his needs. Hallelujah.
Amen.
So faith with works. Kazi pamoja na, yani imani pamoja na kufanya kazi. And that's what I said. That is what is killing our church today, the church in our generation. Kwa sababu tuko na imani nyingi. Last time I talked about wisdom, understanding and knowledge. Wisdom, knowledge and understanding. Praise the name of the Lord.
Amen.
We understand that we are called in the kingdom. Tunajua ya kwamba, yani tunajua ya kwamba we are called in the kingdom. But have we come to the understanding on which part of the kingdom are we being called to serve? Hallelujah. It is the time we define our sphere of influence. Ama tumeitiwa nini katika ufalme ili tukapate kufanya ile kazi ambayo tumeitiwa. Tuache kugongana kwa sababu tukigongana hatuwezi songa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I came to understand that whenever Paul went to preach to the Jews, he was persecuted. Why was he persecuted? Because he was sent to the Gentiles. Wakati wowote akikutana na Wayahudi, alikuwa anakutana nao Kwa sababu alikuwa anaacha line yake, anaenda kwa line ya wengine. Na hao wengine wakienda upande huu mwingine, they were still persecuted because they were sent where? To the Jews and not to the Gentiles. So that is why we have to come to an understanding. Mimi nimeitwa nifanye nini? We enter into many persecutions and many troubles kwa sababu tuna serve lines za watu wengine. There is jesting, there is breaking ranks, there is obstruction. Eh? Unaenda hivi unagonga huyu, unaenda pande hii ingine unagonga mwingine. It is the time you ask God, on which line have you called me? The volume of books that is written about me, that is what I want to do. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wengine wameitwa kuwa apostles, teachers, prophets, evangelists and pastors. Those are ministries. Na kuna wale ambao wameitwa kuwa helpers. Hallelujah. Kuna wale wameitwa kuwa nini? Helpers. Na helpers wako na shida jameni. The ministry of the helpers ndio ile ministry yenye haifanyi kazi kabisa katika kanisa. Kwa sababu kila mtu anataka kuitwa kuwe nani? Pastor, apostle, teacher, asimame kwa madhabahu. Na watu wote wakisimama kwa madhabahu, ni nani ataosha kanisa? Watu wote wakisimama kwa madhabahu, ni nani ataleta pesa za crusade? And we need that money. Hallelujah.
Amen.
Watu wote wakisimama kwa madhabahu, ni nani atatupikia chai na akaribishe watu waingie kanisani? So we are called to different ministries. And that's why we are supposed to know our scope. Tumeitiwa nini? Umeitiwa nini wewe? Have you known why you have been called? Hallelujah.
Amen.
Kama kila mtu anataka kuimba na acheze keyboard, jameni, ni kina nani wataenda watatubebea vyombo watupelekee huko nje tuhubiri? Hakuna. Kwa hivyo kazi ya Mungu haitaendelea. Tutabaki kanisani tukiuana na kumalizana. That's why Paul, wakati wa mitume there was that consideration. Yaani walikuwa wanaketi chini, wanasema tuko hapa tunaendelea na kazi, lakini kuna kazi zingine hazina watu. Ndio walifika pale in chapter 6 of Acts. Hallelujah.
Amen.
Wakasema ya kwamba sisi tuko hapa na tunafanya, tumeitwa mitume, hatujaitwa kuserve tables. So because we are apostles, lazima tutafute watu. And that's why they chose people. Na wakati walichagua watu, wacha nikuambie, Stephen akajazwa na Roho Mtakatifu na akaenda kuhubiri, akasahau kazi yake. He was not an apostle. That's why he became the first martyr. Hallelujah. Why die before your time kwa kufanya kazi ambayo hujaitiwa? He died before any of the apostles. And by the way, tunasemanga ya kwamba alikufa, he became the first martyr akifanya kazi. Alifanya kazi ya Mungu ndio. Lakini aliuliza Mungu, umeniita nifanye hii kazi? Kwa nini hao hawakuuawa immediately walipoenda kwa field? Walikuwa wanashikwa, watu wanaachiliwa, wanarudi. Yeye aliuawa the first person. Kwa sababu aliamka tu hivi akasema nimejazwa, I am going to the field to preach. Na akaenda kupreach, and the first day he preached is the day that he was stoned to death. Why? Because hakujua kazi yake ni gani. Aliacha his line of duty, akaenda kufanya kazi ingine ambayo ilikuwa ya watu wengine. Praise the name of the Lord.
Amen.
So it is very dangerous mtu kuacha his line of duty na uende kufanya kazi ya wengine. That's why people die. You might not die physically, but you may die spiritually. Hallelujah. Unaona mtu unasema nataka kuwa kama huyo. Why do you want to be like that person? Why don't you cultivate your own work? Yaani ufanye kazi yako mpaka ikuinue. Hakuna kazi ambayo haiwezi kukuinua, my friend, kama umefanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kila kazi itakuleta into visibility. Itakuleta uonekane na itakutoa wewe uonekane kama umefanya mapenzi ya Mungu kwa ile kazi ambayo amekuitia. That's why I'm talking about faith without works. And I want to read the book of James chapter 2 verse 14.
James chapter 2 verse 14. James 2:14. Nasema, what good is it, my brothers and sisters, if someone claims to have faith but he has no deeds? Can such faith save them? Suppose a brother or a sister is without clothes and daily food. One of you says to them, "Go in peace, keep warm and feed well," but does nothing about their physical needs. What good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. But someone will say, "You have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by my deeds." Praise the name of the Lord. Huyu bado ni James anasema, anarudi anatuambia ya kwamba imani yetu kama haiongezwi na matendo ni imani ambayo imekufa. Tunashinda yani, we pray a lot, tunaomba na kuomba si mbaya. We pray and fast. Na tunaambia Mungu, "Mungu, nipatie nguvu. Give me power. Give me the anointing." Unaomba Mungu kila kitu chenye unataka kuombe. And the Bible says all that power is available for us. By the way, one thing we are not supposed to be asking for is for power and grace. Hallelujah. Because the grace was given unto us. Peter says you have been called to glory and virtue or excellency. That virtue is excellency. We have been called to glory and virtue. Na wakati Paul alikuwa anaomba akiambia Mungu, "Nataka uniondolee hili jaribu ambalo liko mbele yangu," aliambiwa nini? The grace is sufficient. So the grace is already there. We need to grow in that grace by works. Hiyo grace inaongezeka kwa nini? Kwa kufanya, kwa kuifanyia kazi. If you're not working by the grace that is in you, for Paul says, "I labored with the grace that was put in my life by God." Anasema ya kwamba kwa hiyo neema nilipata kufanya kazi, na anasema ya kwamba yet I'm not the one that live, but Christ lives in me. So the faith of God works in me so powerfully. Praise the name of the Lord.
Amen.
The faith of God. But that faith of God is supposed to have works. Hallelujah. Suppose Mungu alikaa tu na akasema, "Ha, si niko na imani, wacha nikae." Hii dunia ingekuwa? Haingekuwa. But he made the heaven and the earth. That is work. Hallelujah.
Amen.
Na Biblia inasema alifanya kazi for 6 days. Alikuwa anafanya kazi. And he rested on the seventh day. When the Christians are resting every day. Tunapumzika kila siku. By the way, if I'm not wrong, ninakumbuka Yesu alikuwa anaomba, anashinda akifanya kazi the whole day. Lakini ikifika usiku bado anaenda wapi?
Amen.
Kuomba. Anaenda kuomba. When was Jesus sleeping? Yesu alikuwa analala masaa mangapi? Sisi tunasema tunamtumikia Mungu. By the way, we are serving God. Are we serving God? We don't serve God, we do the work of God. Hiyo ndio term yenye tunatumia. Nani anafanya kazi ya Mungu? Wangapi wanafanya kazi ya Mungu? Tunafanyanga kazi ya Mungu. Yes, ni kazi ya Mungu. Na ndio sababu kazi ya Mungu haina masaa. Because ni kujitolea. Kazi ya Mungu kila wakati inakuanga ni kujitolea. By the way, this is a sacrifice. This is a sacrifice. Coming to church early is a sacrifice. Waking up at 3 o'clock is a sacrifice. Kwa hivyo nikitaka nitaamka kama sitaki siamuki kwa sababu it is a what? A sacrifice. How much do you sacrifice kushinda huko kwa muhindi? Mpaka saa ingine unaambiwa uendi lunch kwa sababu kuna overtime, unasema haleluya, pesa itakuwa nyingi.
The whole day.
Siku ingine unaambiwa utafanya kazi mpaka saa 2 ama utafanya kazi 24 hours, unasema pesa imeongezeka.
Lakini kwa Mungu pesa haiongezekangi, si ndio? Haiongezekangi. Wacha nikwambie inaongezeka. Hallelujah. Ni sisi ndio hatujafanyisha imani kazi. I used to watch something nikisema ya kwamba nimekuja kudiscover ya kwamba most of the rich people in the world are not Christians. Ni watu wangapi wa Kristo ambao ni wako top hapo kwa utajiri? And at some point the most rich people in the world were Christians. Lakini hiyo kitu imekuja ikifanya nini? Ikiisha. Na ndio sababu watu wanajoin Illuminati, kwa sababu huko ndiko kuna utajiri na tunataka utajiri. Hallelujah. Because people are not joining Christianity. Unapata Mkristo mwenye alikuwa na imani kubwa anarudi kuwa converted to Islam kwa sababu at some point kampuni nyingi ni za akina nani? Za Waislamu. So why is Islam taking the world? Kwa sababu they have systems. They have systems. Na wao wanafanya kazi as groups. Mtu akianza biashara si yake, na akileta mtu si kumwajiri, anamwajiri, anafanya kazi na yeye akimmentor. They mentor people so that tomorrow they will be better. Haijalishi kama ni mtoto wangu ama ni mtoto wa mtu mwingine, lakini as long as we are in the same religion, nataka hawa watu wetu waendelee na kuwa nini? Matajiri. What about Christians? Do you know Mkristo ndiye anaajiri Mkristo mwenzake na anamlipa peanuts? Peanuts. Na hata imefika mahali ukienda mahali useme mimi ni Mkristo hupewi kazi. Because Christians are known to be lazy. Lazy because of faith. We have faith and that faith we do not work with it. Hiyo imani hatuifanyishi kazi. Wakristo wanajulikana for laziness. Hallelujah. Si Waislamu wao hufunga? Wakifunga hawaendi kazi. Wakiendi kazi hawachapi kazi. Utapata Mkristo ameenda, ikifika saa 4 anasema hata mimi nimesikia njaa sasa, natakana nikuwe naomba, na anakuwa na Biblia hapo anasoma Biblia. Mdozi wako anakuja anakupata unasoma Biblia masaa ya kazi, masaa ya kazi. You are reading the Bible. Hallelujah. It is good. But is it the right time? Is it the right time? It is not the right time. Na ndio sababu Wakristo wengi wamekosa kazi, kwa sababu unaenda kazi, you are outwitted by another person, anapewa cheo, wewe unabaki pale. And the next time you are wanaanza kudismiss watu, you are the first person to be dismissed because you are not productive. Praise the name of the Lord. Kuna news zingine ambazo nilikuwa na watch, siku hizi si watch, about the movers and shakers of a nation. Inakujanga every end of the year. Wangapi wameona hiyo? The movers and shakers of the nation. Inakujanga mwisho wa kila mwaka. If you have been following the television. Nilikuwa nafuata sana. Niangalie nione pastor fulani huu mwaka ameachieve kitu fulani, ameonyeshwa hapo. Lakini who are the movers and shakers of the nation? Ni watu wa dunia. Kampuni fulani imefanya hivi, ikaajiri watu fulani, ikatengeneza pesa fulani, inaleta pesa kwa kingdom. Why are they not movers and shakers? The news anchors, they become movers and shakers of the nation. Where are Christians? Tuko wapi sisi? Because we cannot be put there as the movers and shakers of the nation. Because we are doing nothing. We are not productive. We are in churches crying to God. And we are not asking God, how can we move and shake the nation? What can I do to move and shake this nation? Na ndio sababu huyu anasema ya kwamba nionyeshe imani yako ambayo haina matendo, alafu nikuonyeshe matendo yangu. Ni imani gani itaonekana? Ni ile ambayo imefanyishwa kazi. Praise the name of the Lord. Ile ambayo imefanyishwa kazi na ikaonyesha results. Kwa sababu nilisema knowledge is what? I said knowledge is what?
Is awareness. Knowledge is awareness. Understanding is what? The know-how. How you are going to use the knowledge. But wisdom is putting the skills in that understanding. You put skills in that understanding to bring results. That is wisdom. Na ndio sababu tunaambiwa wisdom has built his house. Ni wisdom amejenga nyumba. Kwa hivyo nyumba ikijengwa tunaona wisdom. Hallelujah.
Amen.
And that's why we have to put our faith into work. We have to get that understanding because we have the knowledge. Ukienda kusomea mtu mstari fulani, mnasoma pamoja. So we have the knowledge of the word. We have been called to glory and virtue, excellence. You know. Bible says, meditate upon the word of the Lord day and night, to make sure that you do according to whatever is written in it, so that you can be prosperous and of great success. We know that.
Yes.
But have you done it? Do you have the understanding of what is meditating upon the word of the Lord and making sure to do according to what is written in it? Hallelujah.
Amen.
Hey, Cornelius alijua hata kama hakuwa ameokoka, lakini alijua how to meditate upon the word of the Lord, and he knew the true religion ni kusaidia maskini. And he was not a Christian. Hallelujah.
Amen.
Alijua kuomba hakutoshi. Akajua ya kwamba kuna kuomba na kuwa na imani na kuput that faith into action ili ikapate kusaidia wengine. Imani yako hata haikusaidii wewe mwenyewe kama vile yangu hainisaidii. Have faith. But I keep on believing that one day Mungu atanishushia pesa nyingi kutoka mbinguni. It doesn't happen. What are you doing about it? Where is the excellency in that? Where is the excellence? Huh? We have been called to glory. By the way, the Bible says, as we behold as in glasses. Hallelujah.
Amen.
We are transformed to be like Jesus. So the glory is there. We have already been glorified. We are not waiting to be glorified. But virtue. Sema virtue.
Virtue.
Virtue will come from us. Ni sisi. Our behaviors. Tunafanya nini? We have been given everything. But what are we doing with what we have been given? We have the power. Na kwamba inatakana uponye wagonjwa. Inatakana uponye wagonjwa. Si umeomba power and you have been given. Have you tried it? Have you tried that power? Umeijaribu wapi? Kanisani. You have the power to evangelize to the world. Na pengine ule mtu mwenye utahubiria pale nje aokoke ndiye atakuja kufinance this ministry. But we are still seated. Tumeketi chini. We do not even tell our neighbors about Christ. Mahali popote tukienda hakuna mtu mwenye anajua tumeokoka. They come to know later wakituona tunaenda kanisani. Watu umefanya kinaonyesha you have Christ in you. Kuna watu hata hawawezi omba kwa plot, anaombanga na whispers, asisikike kama anaombanga. Haleluya kanisa. Haleluya.
Amen.
Mlevi analewa anakuja akigonga mabati akisema huku ni kwetu. Kwa nini uogope wewe? Kutangaza wewe ni nani? It is because Christianity is the most abused religion in our time. It is abused. Kila kitu ikitendeka mbaya inatendekanga kwa kanisa. Na sio hata kila kitu mbaya inatendekanga kwa kanisa. Kitu kibaya kikitendeka kwa kanisa ndio wanaenda kuleta.
Naimulika kabisa.
Wanamulika kabisa, yes. Why? Kwa sababu hatuna news anchors ambao ni Christians. We have given all that to the heathen. Na ndio sababu mambo mazuri yakitendeka kanisani hawaonyeshi. And when bad things happen in the church, ndio wanakuja sasa kuonyesha, hebu ona hii ni kanisa. Wengine wanafichwa, lakini kanisa inaonyeshwa pawazi. Because we have given that Mountain to the heathen. That is the mountain of heart and entertainment. Hiyo ndio mountain yenye nilikuwa nasema it has come to come back to church. Wakati wa kina Kathryn Kuhlman, television stations zote zilikuwa zina air mambo ya Mungu. Lakini kuna wakati ambapo mambo yali break mpaka television station ikionyesha mambo ya Mungu inaonekana hii ni zile sasa za mapastors zenye wamefungua siku hizi ndio zinaonyesha mambo ya Mungu. Na unaona sasa hata we ukienda kuweka hiyo station unaweka, unaruka, unapata anahubiri, unaruka, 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 unaenda Citizen. Kwa nini unaenda Citizen? Haleluya! Unapata apostle anahubiri vizuri neno, lakini bado unafanya nini? Unaenda Citizen. Ni nini unatafuta Citizen? Why don't you watch? That's why, pastor, tunahitajika kwenda kwa hizo mainstream television stations. And they have to watch it whether they like it or not. They are going to watch. Hallelujah. Kwa sababu mtu atatafuta station apate zile zingine zote ni za Mungu. Akienda Citizen apate ni pastor anahubiri hapo na anataka kuwatch television, atafunga. By force and by fire atawatch. That's why we are supposed to strive to be there. Hallelujah. That's why we are supposed to have the zeal of preaching and evangelizing our nation and our world. All these mountains have been taken by the heathen. Hallelujah. By the way, Islam was like taking over. Kama kanisa hatutaamka. Because there are mosques everywhere. Hebu angalia ukitembea kila mahali kuna mosque, kuna mosque, kuna mosque, kuna mosque. Hata kama hakuna watu wanakaa hapo. Kina nani wanajenga hizo mosque? Because they are families. Wao wanaishi kama family. Na wakisema tutaenda kujenga msikiti mahali fulani hata kama hakuna watu. They contribute. They don't do a fundraiser. Hawaiti politicians. Na politician Waislamu ni Waislamu. Hallelujah. Politicians Waislamu ni, lakini politicians wa Kristo si wa Kristo. Sijui kama umenielewa. Sijui kama umenielewa kanisa. Nimesema politicians Waislamu ni Waislamu as in they are committed to that. Lakini politicians wa Kristo si wa Kristo. Ni watu ambao wamejifunika tu ngozi ya kondoo. Watakuja kanisani saa ile wanataka kuombewa wapate kura. Lakini si ati hata wanataka kuombewa. Wengine washaanza kutafuta, washaenda kutafuta msaada kwingine. They just come ili kanisa liwapatie nini? Kura. Hallelujah. I said I'm not becoming a politician, but it hurts. Mimi nasikianga ninaumia ya kwamba sisi kanisa tumeamka asubuhi mapema, we go to select leaders and then they turn against us. Hallelujah. Why are they turning against us if they are for us? We are supposed to maintain them. They are supposed to be in the church. Wao ndio wanafaa wakuwe the financiers kwa sababu they have the mountain of economy. Wameshika the mountain of economy, na baada ya kupata the mountain of economy, they turn against the very church ambayo iliwasaidia. Sisi kanisa tutatokea wapi? Hallelujah. And we are still praying and seeking the face of the Lord and telling God we are taking over. By the way, I was listening very carefully to God na akaniambia kwamba I have already restored. Ni mara ngapi tumeombea restoration? Tumeombea restoration miaka ngapi? Kwani Mungu asikiangi? The Lord has already restored. Lakini God has already restored, but our eyes are not yet open. Hatujawahi funguka macho. Haleluya. Kwani Hagar wakati alikuwa ameketi akilia akisema wacha huyo mtoto akufe, sitaki kumwona akikufa. Kile kijito chenye kilionekana kando yake kilichimbwa saa hiyo? Hakikuchipuka saa hiyo. It was there. That stream was there and it existed. Hata akipita hapo anapita, lakini haoni, amefungwa macho.
Anapita tu lakini haoni, amefungwa macho. Lakini wakati mtoto alilia na kilio chake kikasikika juu mbinguni, alifunguliwa macho na akaona kijito cha maji na akanywa maji pamoja na mtoto wake na wakaishi. Praise the name of the Lord.
Amen.
So what the church is supposed to demand and ask of the Lord, sio grace, sio power, sio authority. Luke 10:19 inasema nini? I have already given you the authority to tread upon the serpents and the scorpions and to overcome all the powers of the enemy with nothing to harm you. Ati unasema niwekewe, ama unaenda ukiangalianga sufuria walibakisha, wacha tu ikae hapo side. Alafu saa hiyo ingine mtu akijaribu kugusa hiyo sufuria, we utajua hiyo chakula ni yangu si yako. Hallelujah.
Amen.
And we are fighting against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age. Na hao watu wenye wanafunga siku zote hawakuli. And then you want to fight against them, will you? You cannot. Show me your faith and I show you my works. Tuone ni imani ya nani yenye inafanya kazi. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
It is the time for the church to wake up. God has already released and restored everything that the church needs. Kama kuna kitu ambacho kanisa inahitaji, tumeomba. Tumekaa kwa milima tumeomba na Mungu ameachilia. Kwa hivyo hata kushinda ukiambia Mungu give me the power, you already have the power. Hallelujah.
Amen.
Give me the gifts. The gifts are already there. Lakini hizo gifts ni lazima uzifanyie kazi ndio zionekane. Hallelujah.
Amen.
Ndio zionekane, ndio kazi ionekane. Hiyo kazi ndio itaonyesha gifts. I know I am gifted. Lakini sasa hiyo gift utaionyesha wapi? Kupitia kwa nini? Kwa maneno. Maneno haionyeshi gift. Nenda ukiambia watu mi najua mi ni hii na hii. Nimeitwa nifanye hii. Nimeitwa nikuwe a great evangelist. Nimeitwa nikuwe a great businessman. Nimeitwa nikuwe sijui nipate niongoze kampuni fulani. Where is the work that is showing that you are working towards that? Hallelujah.
Amen.
You are still there waiting for God. Akuja akushike mkono, atupeleke kwa hiyo kazi, atupeleke kwa hiyo kampuni. Kama vile Mungu hata kushika mkono ukienda kutenda dhambi akwambia we kuja, hiyo si wewe inatakana ufanye. Hata kushika mkono pia akupeleke kwa your destiny. You have to wrestle for your destiny. You have to wrestle for your destiny. That is why the kingdom of God suffereth violence, and the violence shall take it by force. Praise the name of the Lord.
Amen.
Naona masaa imenikimbiza sana. I don't know kwa nini saa inakimbianga wakati nimesimama hapa. Nataka kusoma andiko la mwisho katika kitabu cha 2 Peter chapter 1 verse 5 to 10. First Peter chapter 5 verse 1 to 10. Nikimalizia, I hope leo nitamaliza mara moja. Chapter 1 verse 5. And it says, not First Peter but Second Peter, Second Peter chapter 1 verse 5 to 10. The Bible says, for this very reason, make every effort to add to your faith goodness. Add to your faith goodness. Nataka tuende moja kwa moja. Add to your faith goodness. You already have faith because you believe that Jesus is the Savior. Na ukaokolewa na ukakuwa translated to the kingdom of God. Praise the name of the Lord.
Amen.
So you already have what? Faith. Na Biblia inasema to your faith had goodness. Ni wewe unaongeza sasa. Imani uliamini, lakini haya mambo mengine unayaongeza ili your faith will be profitable to you and to others who are walking together with you. So add to your faith goodness. Goodness ni nini? Ni matendo mazuri ama uzuri. Then add to your goodness knowledge. Add to your goodness knowledge.
Umeweka imani uko nayo, umeongeza uzuri, kuongea vizuri, kutenda matendo mazuri, kutenda wengine yaliyo mema wala sio mabaya, alafu hapo unaongeza knowledge, kujua, kuelewa, the awareness. I am aware of whatever has already been given unto me freely. Ninajua zile vitu ambavyo nimepewa katika ufalme wa Mungu bila kung'ang'ana. Hallelujah. So unto the knowledge had self-control. Self-control ni kujizuia. Kujizuia. Kujizuia ni haje? Kujizuia ni kufanya yale mambo ambayo unastahili kufanya, yale yaliyo mazuri, na ujizuie kufanya yaliyo mabaya. Praise the name of the Lord. Every time we are tempted to do what is not right, ndio sababu Paul anasema, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Kwa sababu yale ambayo nataka kutenda sio yenye natenda. Ninajipata nikitenda yale ambayo sitaki kutenda. Because there is always a war between the flesh and the spirit. Tayari kuna vita. And when you feed this flesh, ukiendelea na kulisha huu mwili uendelee na kunona, the spirit becomes lean. Roho yako ina roho wako, roho aliye ndani yako anaendelea na kukonda, na ndio utajipata unaenda kufanya mambo yasiyofaa kwa sababu the self control is not there. The self control is not there because the Spirit of God is the one that gives us that self control. Then to self control add perseverance. Perseverance kwa Kiswahili inaitwa nini, James? Kulingana na Biblia yako ni uvumilivu, I believe so.
Nasema ni 10 ama 9 hivi.
Ni 1.7, 6.
6.
6 mwisho.
Na katika kiasi chenu subira,
Subira, subira. So we are supposed to add perseverance to self-control. Your self-control controlled na unaongeza kusubiri ya kwamba hauna haraka. Yaani unaweza ngojea Mungu mpaka wakati aliposema kila kitu alichosema atafanya. You know we wait upon God and we get tired. Hatuna huo moyo wa subira. That is why we are being taught to add that perseverance. Subiri Mungu ya kwamba aliyeahidi ni mwaminifu na kile ambacho aliahidi atakuja kufanya nini? Kutenda. Stop looking for solutions elsewhere. Kama umeomba Mungu na umemwambia wewe Mungu ndiye nitangojea, wait upon the Lord. Be perseverant. Then to perseverance add godliness. Godliness kwa Kiswahili imeitwa nini?
utauwa,
Utaua, utaua. Yaani kuishi maisha ya utakatifu, maisha ambayo yanapendeza mbele za Mungu. That is holiness with which no one will see God. Hawezi kuona Mungu bila utakatifu ama utaua. Ni lazima uwe na utakatifu ama utaua ndio uone Mungu. Na tukisema kuona Mungu ni kama watu wanamaanisha, wanafikirianga ni kuona Mungu tukifika mbinguni. You can see God in this flesh. Job anafika mahali anasema ya kwamba I know and I'm persuaded that in this flesh I will see God. I and not another person. Mimi mwenyewe nitaona Mungu katika huu mwili. So you can see God in this flesh. Wakati uko katika mwili unaweza ona Mungu na akutendee yale mambo yote ambayo unamwaminia. Then to godliness you had mutual affection. Inaitwa nini kwa Kiswahili?
upendano wa ndugu.
Upendo wa ndugu. Upendo wa ndugu. Hiyo kupendana ya kwamba ukiona kitu kizuri chenye kinanifaa, you refer it to me, not to any other person, because I am your brother. Ya kwamba ukiniona niko kwa shida na kuna jambo ambalo nimefanya ambalo si nzuri, hauendi ukitangazia kila mtu nimeona fulani. That is love. Tunafunikana nguo, sio kufunuana. Haleluya. Nilikutana na mtu mwingine akaniambia ya kwamba wakati alikuwa katika kanisa la kidini hakuaibishwa vile ameaibishwa katika kanisa la kiroho. That man has no hope of coming back to church. Inamaanisha we are worse kuliko yale makanisa mengine, kwa sababu sisi tunafunuana nguo.
Tunajiona sisi ni watakatifu kuliko wengine. Tunajua kutoa vibazi ndani ya macho ya wengine, ila boriti liko ndani ya nini? Ya macho yetu. Hatujengani, tunabomoana. We are biting and chewing one another, and we are about to be consumed of one another. So mutual love, huo upendo wa kidugu ndio utatufanya tukapate kusimama na tuache kutoana nguo. Akianguka ndugu tunamuinua kwa nini? Kwa upendo wa Mungu, sio kuanza kumrarua. Tunamrarua pande hii. Ukimpata, nilikutana na yeye ako hivi. Kwanza hata hizo siku alikuwa afadhali, saa hii ako worse than ever. Wacha hiyo.
Amen.
Haleluya. Muombee, mfunike nguo. Sema hata kama ameanguka atarejea. Because a righteous man shall fall 7 times and still do what?
Right.
Rise. Those are the works ambazo Mungu anataka tuongeze kwa imani yetu. Then to brotherly affection. Mutual affection. Love. Love. A mutual affection and love. Si ndio?
Yes.
Si unajua upendo ni nini? The agape love. Agape love. Kuna upendo wa aina nyingi. And I know love is the most abused word in our generation. Kwa hivyo kuna ule upendo ambao ni agape, ule ambao Mungu alitupenda nao hata akatufanya wana katika ufalme wake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukiona huyo ndugu amekaa karibu na wewe, unaona is like your blood brother. What you cannot do to your blood brother, you will not do to that brother or that sister. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kile ambacho huwezi fanyia ndugu yako ambaye mmetoka katika tumbo moja, huwezi mfanyia huyo dada ama huyo ndugu, because he is your real sister. Real sister in Christ, because we are born together in the family of Christ. That is love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Inasema haya mambo yote yakiwa ndani yako yatakufanya uwe mkamilifu. Hebu nisomee kwa Kiswahili kwa sababu Kiswahili iko nisikie. That is verse 8, verse 8, verse 8.
Yes, 8 inasema hivi: maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yatawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes, yatawafanya muwe nyinyi si wavivu ama sio watu wenye kuzaa matunda. Yaani wasioweza kuzaa matunda. Yaani haya mambo yakiongezeka na kudumu ndani yetu yatatufanya tukue watu wenye nguvu katika kufanya kazi ya Mungu na watu wenye wanafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea, na tutazaa matunda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Will be fruitful. So those are the works. Those are the works ambazo tunafaa tuongeze kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu tunaambiwa kwa imani ongeza hii. Kwa hiyo ongeza hiyo ingine. Kwa hiyo ongeza hii ingine. Mpaka tufike kwa nini? Kwa upendo. And love is the last thing that builds the body of Christ to be united.
Amen.
Upendo ndio tunda la kwanza katika kitabu cha Wagalatia 5:22. The first fruit is love. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hiyo love sasa ndio tumekuja kumaliziwa nayo because it is a fruit. Hayo mengine yote yenye tumeambiwa pale ni matendo ambayo tumeongeza, and then with all those other matendo ambayo tunaongeza pale, tunakuja kupewa love, which is the first fruit of the Holy Spirit. So after adding all these actions or works into our faith, the first fruit that will be produced in our lives is love.
Love.
And love never fails. Hallelujah.
Amen.
Love never fails. Biblia inasema ya kwamba na yamebaki haya mangapi? Matatu. That is faith, hope, and love. And love is the greatest of them all. Hallelujah. Upendo ndio zile jambo kubwa kuliko yale mengine yote. Ama wakati hata Paul anaanza kuzungumzia kuhusu upendo, anaanza kuambia let me show you the most Excellent way. So love is the excellence that we have been called into. Mesema Biblia inasema ya kwamba we have been called to glory and virtue, and that virtue is excellency. That virtue is interpretation is excellency. And the Bible says love is the most excellent way. So until you have love and you come into the fullness of the love of God, that will teach you the love of your neighbor, that will teach you the love of the people who do not know God, so that you can go to them and tell them about your God. Unless you have that love that will make you to love your neighbor, ya kwamba ukipata nguo zake kwa kamba ameanika hautazisukumanisha na huko ustie up in a quarrel. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Ati hii kamba ni yangu na ameona nikifua, mbona haanike, si atafute yake. Unasukumanisha huko zinakaa mahali pamoja. Instead of requesting, nianulie tu hizi nguo ninataka kuanika zangu. Kwa mama kwa plot. Hallelujah. Huyo mtu anakuangalia anasema na huyu anaendanga kanisa. Na wakati unaenda kanisa umemwacha akifanya nini? Akifua. Lakini sasa akikuangalia anaona mimi na wewe hakuna tofauti, we are just the same. Kwenda kanisa kwako hakuna maana. Hallelujah. So we need to have that love. It is the last thing I'm going to talk about. Love. Tumeongea kuhusu imani pamoja na nini? Na matendo. Kama umeomba Mungu akupatie the power to heal the sick, start trying. Anza kujaribu. You don't heal the sick when you are seated in your house. Ama unangojea mtu akuje kukutafuta aseme niko mgonjwa niponye. Kuna kitu kama hiyo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah kanisa. You have to rise and exercise your faith. Lazima uinuke na ufanyishe imani yako nini? Kazi. Inataka kazi na nimeketi kwa nyumba ninalala, ninaamka saa 4 na kunywa chai naendelea na masafari zangu na unangojea kazi. Nangojea kazi. Hallelujah. Amka asubuhi mapema acha kulala. Enda utafute kazi Ruth. Kazi ziko. Hallelujah. Kazi ziko wanarika. Kuna kazi everywhere. Go and look for that job. Nikiwaambia hivyo naona kuna watu wanacheka. Nimemaliza, namalizia. Amka, enda utafute kazi. Put your faith into action. Omba asubuhi. Waambie Mungu popote nitakapokanyaga I possess, because our feet are for possession. Enda ukanyange mlango wa hiyo kampuni. Hautakanyaga mara 5 kabla hujachukuliwa. Hallelujah. Hautakanyaga mara 5 kabla hujafanya nini? Ile kazi yenye unapenda iende, look for it. Have the zeal for that. Don't be swayed. Stand your ground. Tell God, I need this and this is what I am going to get. And then take action. Take Yes.
Action.
Unasema ya kwamba nimeitwa kuwa mwinjilisti. Umeleta watu wangapi kanisani? How many? Hallelujah. Hata huwezi hubiria mtu mkiwa mnafanya kazi na yeye, kwa sababu wakianza kudiscuss politics you are there. Wakianza kusema huyu Ruto anatakana hata aondolewe kwa kiti, you are there. Mpaka mtu anaangalia anauliza, na huyu anasimamianga wapi? Kwa hivyo huyo mtu ndio utarudi tena umwambie Yesu anaokoa. Umeokoka wapi? Hallelujah kanisa.
Amen.
Let us rise up na tuanze kufanyisha imani yetu kazi. Anza kufanyisha imani yako kazi. Mtu alisema yeye alianza kuhubiria miti. Alikuwa anaenda kwa bush, anasimama na anawaambia this is what the Bible says. Anapata confidence kutoka huko kwa miti. Anawaambia na Biblia inasema wale wote waliompokea Yesu walipewa uwezo kuwa wana. Na mimi nimeokoka kwa jina la Yesu na ninajua ya kwamba hata nyinyi mtaokoka. Ni miti. Are they getting saved? But we are preaching the gospel to all creation. Kuna ndege yako hapo juu anasikia. So we preach the gospel to men. Tunahubiria watu. The Bible says we preach to all creation. That's why wakati tukienda crusade hata mambo penye kuna ng'ombe wagonjwa wanapona. Kama kulikuwa an outbreak of the disease of animals wanafaa kupona. Kama kuna Kuku walikuwa wanakufa kwa ajili ya ile ugonjwa, wanatakana wafanye nini? Because you are preaching the gospel to all creation. Hallelujah. Tunasemanga ya kwamba a miracle was done on the day when they healed the man at the beautiful gates. Nilikuwa nasoma God's Generals. Nikapata kuna mtu alihubiri watu wakaokoka 30,000 in a day. 30,000 in a day. That is after the apostles during the time of the God's Generals. Yeye alihubiri siku moja watu wakaokoka wangapi? 30,000. Walikuwa wapi? Sisi tunakutana na watu wangapi tukipita? Wengi sana. Lakini tukiweka crusade pale, my friend, kamlevi kamoja kanakuja kwa huruma, kanasimama pale, kanastanga, kanastaga, tunahubiri, tunahubiri, kanakuja, kanasema hata mimi nataka kuokoka, and then they disappear. Hallelujah. We have to raise standards for God. Lazima tuinue kiwango kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alipata kuwa daktari in a time of a pandemic. Mzungu akatoka huko ng'ambo, kuna wakati kulikuwa a certain pandemic in South Africa. Na akakuja wakati hiyo ugonjwa ulikuwa unaua millions and millions of people, mpaka madaktari wanaepa wagonjwa hawataki kufanya hiyo kazi. Na yeye akaingia hospitali akasema hata msinipatie protective clothes. Na akasema hizo germs za hiyo disease ziwekeni pamoja, alafu mziweke hapa kwa mkono wangu na mlete microscope muangalie. Wanasema ya kwamba hizo germs zilikuwa zikianguka kwa mkono wake zinakufa. Literally zinakufa. Anaona germs ni hizi zimeanguka, na hiyo ndio ugonjwa wenye unaua watu. Lakini zikianguka kwa mkono wake zinafanya nini? He became a medical doctor without what?
Training.
Without what? Certificate. Na akatibu watu wengi wakapona. Na akapewa accredit, akapewa degree ya doctorate. Na hakuwa na nini? Na makaratasi. Kwani hujaona mtu akisoma Biblia na hajawahi kanyaga shule?
Wako.
We are not yet there. We are not yet there. We have to wake up. Lazima tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Na tuache kuona kuomba saa moja, 1 hour ni sacrifice. Ati unaomba 1 hour ni sacrifice. Hata hiyo usingizi imenikaza sana. Leo tuombe 30 minutes. Wakati siku ya maombi hapo unataka uchelewe chelewe ukuje saa moja. Ndio sasa tusiombe. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu atusaidie sana. Jamani, si Mungu atusaidie. Bado hatujaanza, wacha kuchelewa chelewa ukuje saa 1:30 ndio uombe 30 minutes. Hallelujah. Simama kwa miguu yako and God bless you so much.